Na waziri wa ulinzi Aden Duale leo anatembelea shamba lenye mzozo baina ya majeshi na wananchi eneo la maili 9 katika kaunti ya Uasin Gishu. Hem, tusikize ziara yake, mazungumzo yanaendelea vipi?
Nyaga, ukimwona ule mama ndio head of, simama Brigadier Yvonne, huyu ndio in charge wa mambo ya legal, wakili wetu ndio huyu sisi, Ministry of Defense na KDF, na what all our team ya lands section in the ministry and our PS. Sisi hatukosa mahali ya kwenda. Asubuhi leo tulikuwa na kazi mingi sana huko defense, PS Lands alikuwa na kazi mingi, Land Commission, lakini tumekuja kutatua hii maneno. The land as we sit here today belongs to Kenya Defence Forces. Title tuko naye. Na wale wamekaa hapa, the only people who can verify who is a genuine land owner ni PS Lands na Land Commission and the team. So tukikaa hapa, ardhi ni yetu. Ndio lazima tuanzie mahali. The land belongs, the title belongs to Kenya Defence Forces. Lakini under the direction of our Commander-in-Chief and the leadership at the Ministry of Defense, tumekubaliana kwa kauli moja pamoja na Ministry of Lands na Land Commission ya kwamba si hapa Eldoret pekee, mahali zote, kaunti zote tuko na shida na wananchi, tutatatua. Isiolo, Uasin Gishu, Kwale, Meru, about 5-6 counties. Kwa sababu Kenya Defence Forces, the president is the commander-in-chief. We are the ones who protect the territorial integrity, mpaka zetu. It's a very important organ of the National Security Council. Na tumeamua tutaishi vizuri na community. Na mimi nataka kushukuru viongozi wa zamani na wananchi wa Uasin Gishu, kwa sababu hiyo RTS ndio ile mahali training camp yetu ya askari yetu. Hata mwezi wa 5 karibu tarehe 17 tutakuja na rais na commander in chief kwa ile passing out parade yetu. So we want to thank you for hosting our very many military formations in this county. You are a very good people and we want to live with the community tukiwa tuko na uhusiano mzuri sana. Tumefanya mkutano mwingi huko Nairobi. Na sasa tumeamua any other meeting concerning this land tutafanyia Eldoret. Si ndio wana? Ala my PS na Land Commission tumeagree tunakuja jioni, siko hoteli ya kulala hapa. Tutalala hapa, mkutano tutafanyia hapo mpaka tusuluhishe na tumalize hii jambo. Leo tumekuja, baada ya hiyo our survey teams will come, wafanye survey vizuri, wakiprepare mambo ya titling. Mimi nitarudi, nitakuja kufanya baraza kubwa na hawa watu na all our team. Hata the first second week ya ama first week ya April uniwekee mkutano hapo. Sitaki nikuja wakati nimefunga. Unajua mtu anaweza kunikasirisha wakati huo. Wacha nimalize Ramadhan tarehe 10. Baada hiyo nitakuja hapa ili nipambane na wale wakora. So sisi we are committed to resolve this matter. Land Commission is committed, Ministry of Lands led by the Minister and the PS is committed, KDF and the Ministry of Defense, we are committed to resolve this matter. And I want to challenge the leadership. You must be committed, and the stakeholders. If you will not be committed, Sisi will go and brief the Commander-in-Chief who comes from this county. Because we want to finish this, we go to Isiolo. We want to finish Isiolo, we go to Marsabit. From Marsabit, we go to Meru, we go to Kwale.
So it's not only here, we are resolving all land disputes that we have. Na nataka watu wasome the Physical Planning Act as amended. Nilikuwa leader of majority, so unajua sheria nilipitisha. Ukiwa hata jirani ya kambi yoyote ya jeshi Kenya na unataka kujenga hiyo kitu unataka kujenga, it must be approved by the Chief of Defense Forces, kwa sababu kambi zetu are security installation. Hata wale DOD tuko, how many floors you can go, you must get the concurrence. So viongozi wa Kiplombe, viongozi wa Uasin Gishu, mimi nawaomba mfanye kazi na sisi, tuko hapa tusuluhishe hii maneno. Ya pili, that land as of today is a government land, is a public land. Okay? Custodian of titles and public land wamekaa hapa. Hata nyumba yangu Kiambu Road, kama hiyo title yangu ni genuine, the people to tell me is the PS Lands and National Land Commission. So wewe usiite watu huko kwa kichorochoro, unashika title fake na unaweka ID card yako. And I am telling Mr. Limo and his team, wacheni kujificha ficha na wadili na mimi, wasidi hata wasiongee juu ya rais, wasiongee juu ya governor. Mimi niko na kazi, I have a job to do. And the